Mheshimiwa Neema Lugangira atafuatiwa na Mheshimiwa Rashid Shangazi. Mheshimiwa Stella Manyanya ajiandae.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa hii, nami naunga mkono hoja ya Mheshimiwa Omari Kigua. Mheshimiwa Spika, napenda kuipongeza sana serikali kwa jitihada za haraka ambazo imeshachukua, lakini naomba niseme kwamba jitihada hizi hazitaondoa taharuki iliyopo kwa sasa wala kupunguza mtikisiko wa kiuchumi ambao upo. Hivyo ningependa kuishauri serikali mambo mawili yafuatayo. Jambo la kwanza, ningependa tutambue kuna utofauti wa zile gharama ambazo zinachangia gharama ya mafuta, kwa maana ya kwamba zipo kodi za serikali na zipo kodi za kitaasisi. Kwa mimi ningependa kujielekeza katika tozo za kitaasisi. Jambo ambalo napenda kuishauri serikali ni kwamba tukiangalia tozo hizi za kitaasisi, gharama yake inafikia karibia shilingi 500. Kwa hiyo naomba nipendekeze kwa serikali ione namna gani ya kuondoa tozo hizi za kitaasisi. Na tozo hizi za kitaasisi haziathiri moja kwa moja mapato ya serikali kwa maana ya kodi za serikali, lakini vile vile hazitagusa zile tozo ambazo ziko ring fenced kama maji pamoja na REA kwa maana ya umeme vijijini. Na jambo hili Mheshimiwa Spika linawezekana. Ushauri wangu wa pili kwa serikali ni kwamba natambua baada ya tozo hizi za kitaasisi kuondolewa, taasisi hizi zitakuwa na mapato pungufu. Hivyo serikali itafute fedha za kuweza kutoa ruzuku au subsidy kwa hizi taasisi. Na moja ya njia ambayo serikali inaweza ikafanya ni kwa kuitisha vikao vya dharura na mashirika ya fedha yanayotudai, yani creditors wetu, ili kujadiliana nao namna gani ambavyo tutaweza kupata kipindi maalum cha kutolipa yale makato ya mwezi. Yaani tuweze kufanya loan repayment rescheduling, jambo ambalo linakubalika, na katika majadiliano hayo serikali iweze pia kuhakikisha kwamba kutakuwa kuna penalties za aina yoyote. Kwa mantiki hiyo, endapo tutafanikiwa katika jambo hilo, basi ile fedha ambayo kila mwezi serikali hivi sasa inatumia kulipa makato ya hii mikopo tulionayo ambayo ni takribani bilioni 600 mpaka 800 kila mwezi, fedha hiyo serikali itaweza kutumia kuleta kwenye uchumi kama subsidy ili kupunguza makali ya kiuchumi na wananchi wote kwa ujumla tuweze kupata ahueni kutokana na janga hili la kiuchumi tulilonalo. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, mimi naamini kabisa serikali sikivu ya Chama cha Mapinduzi chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan itachukua ushauri wa wabunge kwa uzito mkubwa na itaweza moja, kutoa tozo hizi za kitaasisi ili kupunguza gharama ya mafuta, lakini pili, kuitisha mikutano ya dharura na mashirika ya kifedha yanayotudai ili kuona namna gani ambavyo tutaweza kufanya loan repayment rescheduling. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana kwa fursa hii Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Rashid Shangazi.